Na ujumbe huo anaporomoshwa na kaa kando. Zerubabeli akasema nyinyi abuduni, na Musa alijua. Deuteronomy 32 verse 32. Musa alijua hiyo. Sikiliza vile Musa aliandika. Ndio tupige hatua. Baada ya kanisa la Kirumi kutawala miaka ya giza 1260 days, Mungu ilibidi aanze kutafuta mbinu ya kujenga ukuta tena, asimamishe mji wa kweli na inue viongozi ambao watasimamisha mji wa kweli na wahimize watu waingie katika kazi ya kusimamisha misingi ya kweli, wale ambao hawatasikia sauti ya shetani. Amina. Bwana asifiwe. Kwa pamoja, endelea.
Naam, inasema Kumbukumbu la Torati
32, 30 na ngapi? 31, soma.
inasema maana mwamba wetu si kama mwamba wa, maana mwamba wao si kama mwamba wetu,
Maana Musa anasema mwamba wao si kama.
mwamba wetu, hata adui zetu wenyewe ndivyo wahukumuvyo.
Endelea. Hata dunia inajua ya kwamba mwamba tunayeabudu sio kama mwamba wa Musa anatangaza mwamba wao ni tofauti na mwamba wetu.
Wao
Yesu anayemwabudu wao na Yesu tunayemwabudu sisi ni tofauti.
Ni tofauti,
Sisi tunamwabudu Bwana wa Sabato, Yesu aliyesema sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja.
ni Bwana mmoja.
Moja.
Huyo ndiye Yesu tunaabudu. Umekamata hiyo? Kwa hivyo hata Musa alijua Israeli wako na Mungu wao. Akasema nyinyi maadui hamufai kuingia katika kazi hii. Hii kazi ni yetu. Maana Zerubabeli alijua ujanja wa shetani. Si kwamba ataingia tu aanze kufanya kazi, ataanza kulegeza legeza mikono ya watu na huko ndani. Achana na hiyo kazi. Akiruhusiwa, wakati wangeruhusiwa waingie, kuna kazi ingeendelea hapo. Na alijua hiyo mbinu. Sasa unaona hiyo 538 to 17 inaitwa the Dark
98 Ages
Ages.
Ages, papal supremacy. Wakati serikali ya Kirumi ilitawala ikaondoa ukweli. Sasa Mungu anakuja kuinua watu wake watakaosimamisha kuta. Na wakati Ezra amesema hivyo na akapinga, Biblia inasemaje? Ukiendelea na kitabu hicho cha Ezra, Ezra chapter 9. Ezra chapter 9.
4.
Tulikuwa 4.
Naam,
Hebu angalia mstari wake ni wa 4 na 5. Sikiliza.
inasema
Walipotangaza hiyo msimamo, ati walipotangaza nini?
Msimamo.
simamo, msimamo.
Hiyo msimamo. Sisi kazi ya Mungu tunaifanya kivyetu, msiungane na sisi. Hatutaki. Sikia vile baada ya kutangaza hiyo msimamo, sikia vile walipatiwa pilau wakaanza kukula. Sikia.
Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda.
Ati wakapewa pilau wakule, wakafanya wakawa ni marafiki, si ndio?
Hakuna, wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga,
Wakawa nini? Ehe. Ehe. Ati wakafanyaje?
Wakawasumbua.
wakawasumbua walipokuwa wakijenga,
Kwa hiyo watu watakaotangaza msimamo, sisi tuko na ibada ya Mungu wetu, hatuungani na nyinyi, watasumbuliwa.
watasumbuliwa.
Ndio tunataka kuangalia watasumbuliwa na nani?
Wakawaajiri washauri juu yao,
Na ati waliajiri nani?
Wasauli.
washauri juu yao,
They hired counselors wawasumbue. Endelea.
ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi.
Ehe. Unaona hiyo kazi ilikuwa ngumu. Na Danieli aliandika katika Danieli 9:25. Danieli alionyeshwa na Mungu ya kwamba watakapotoka Babeli, watakapoendelea kujenga hiyo mji, itakuwa nyakati za taabu. Troublous times. Nyakati za taabu.
Tabu.
Itakuwa nyakati za taabu. The people of the land troubled them, si ndio?
Naam,
Nani wengine waliwa trouble? Nataka nikuonyeshe saa hii. Kando na watu wa dunia, kuna wengine pia walikuja kwa trouble wakiendelea na hiyo kazi. Endelea usikie. Danieli 9:25. Biblia inasemaje?
inasema basi ujue na kufahamu ya kuwa
Soma. Danieli anaambiwa na malaika Gabrieli, ujue na kufahamu ya kuwa
tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu,
tangu kuwekwa amri ya kutengeneza upya tena mji huu wa Yerusalemu hadi nyakati zake Masihi.
kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki.
Alafu wataanza kujenga wakati wa Ezra. Endelea usikie.
Naam, katika nyakati za taabu, Katika nyakati za taabu.
Ati Kumbe Danieli aliandika ya kwamba utajengwa ukuta wa Yerusalemu katika nyakati za Kwani walikuwa wanalenga nini?
Za taabu.
Nani wataishi kipindi cha taabu?
Sisi.
Si ni sisi? Hebu soma Danieli 12:1. Alafu ndio tuingie kipindi chetu tuangalie.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu,
Wakati huo kisha soma. Kutakuwa na wakati wa taabu duniani.
mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Subiri. Biblia inatabiri ya kwamba kipindi cha mwisho pia kutakuwa na wakati wa nini?
Wa taabu.
Na watu wa Mungu bado watakuwa wanajenga kuta za nini?
Zilizobomolewa.
Zilizobomolewa. Swali, kuta zilibomolewa lini? Maana wale ukuta wa kwanza ulibomolewa na nani? Wa Babeli. Si walikuja kuteka katika Danieli 1, si walikuja wakazunguka?
Naam.
Si ndio wakabomoa? Wakachukua na Israeli mateka. Sio ilikuwa ni ukuta ya kawaida, mawe ya kawaida, si ndio?
Naam.
Na sio ni nyumba ya Mungu zilibomolewa physical.
Naam.
Nyumba ya Mungu ya kiroho inabomolewa lini? Ilibomolewa lini mara ya kwanza? Dark Ages, Roman Papacy. Si ndio walibomoa? Si lazima Mungu awe na watu watakaoanza kujenga tena. Sasa hao ndio kina nani? Na wataijenga mpaka waingie kipindi cha taabu. Na ukisoma ndani ya Biblia, wakati mji ulikuwa unajengwa, wakati wa Ezra, nini ilifanyika? Enda Hagai. Go to Haggai chapter 1.
Verse 8.
Ulikuwa na wazee wa imani ambao walikuwa wakati Musa walikuwa wanajenga mji wa kwanza. The ancient men of faith, eh? Si walikuwa present. Amen. Amina.
Amen.
Haggai chapter number 1. Karibu tunaendelea vizuri. Hagai ama Hegai, inalingana ulizaliwa pande gani. Wengine wanasema Hagai, wengine wanasema Hegai. Haggai chapter 1. Ama ni chapter ngapi? Hebu soma chapter 1 verse 14.
Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, na roho za mabaki ya watu, wakaenda kufanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao.
Unaona? Akaamsha hizo roho. Alafu mstari wake ni wa sura ya pili sasa mstari wa 5 ikiendelea.
2:5 inasema kama neno lile.
Ngoja nikuonyeshe. Anzia verse 2. 2 3 ikiendelea.
2:3.
Wakati kuta za Yerusalemu zinajengwa, wazee wa zamani wa imani, wale walikuwa wakati hiyo nyumba ilikuwa imejengwa ya kwanza, unajua walikuwa hapo. The founders, wale wa kwanza wenye waliweka ile foundation ya zamani, si walikuwa present wakati hii ingine inaanza kuinuliwa.
Kuinuliwa.
Wakati wametoka Babeli ikianza kuinuliwa, wale wazee wa imani, wale walikuwa wakati nyumba ya kwanza ilikuwa inajengwa, walikuwa present. Sikia.
Inasema, miongoni mwenu wamebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza?
Sikia. Wazee wakaanza kusema, miongoni mwenu nyinyi mko hapa watoto, ni nani alikuwa wakati wa zamani, wakati mji ulikuwa unajengwa, ulipokuwa katika utukufu wake wa kwanza?
Nanyi mwaionaje sasa?
Unaionaje sasa?
Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu?
Unaona? Wazee wa imani walipoona nyumba inaanza kujengwa, wakaona hii ni tofauti. Ile ya kwanza ilikuwa na utukufu mwingi kuliko hii. Kulikuwa na mabadiliko. Kulikuwa na mabadiliko. Mabadiliko. Watoto wameanza kujenga ukuta vibaya. Mababa ndio waliweka misingi na wakasimamisha ukuta vizuri wakaweka foundation.
vizuri,
Sasa hii mnawekaje? I wish wale watoto wangeconsult wazee wakiendelea, si ndio? Si wangewa consult hao? Si ndio? Unajua walilia machozi. Unajua walikuwa wanalia. Enda Ezra nikuonyeshe wakilia wazee wa imani. Wale the founders wa imani walianza kulia. Vile watoto wanaharibu ukuta. Wanatumia siku nyingi.
Usishangae. Nakuja leo uone vile viongozi wamefanya leo. Na wametumia simiti mbovu leo. Na wazee wako. Hata leo wazee bado wako, lakini hawakuwa consulted. Wale walilia Ezra, uende uone. Angalia. Ezra, umefika? Walianza kulia wazee. Wakasema, "Oh, ya, ya. E, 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 e." Ezra uko wapi? Wazee wakaanza kulia. Ezra chapter 4. Nione kama nitaipata. Ah, nimeona. Ezra chapter 3. Amen, amen, amen. Alafu tukuje leo. Leo ndio dunia iko na makanisa ya uongo. Kuta zimejengwa, hakuna mtu anashughulika na wazee wa imani. Hasa baada ya Roman Catholic kuondoa ukweli na kuvunja nyumba ya kiroho, leo wamejenga vitu vyao. Aya, soma usikie. Anzia verse 10. Ezra 3 verse 10 to 12, sikia.
Hata wajenzi walipouweka msingi wa hekalu la Bwana,
Wajenzi ambao hawajafanya consultation na wazee wa imani, wale walikuwa naweka msingi wa nyumba ile ya kwanza, they were never consulted.
wa imani,
Hawa wajenzi ni watoto wa imani, ndio wanaanza kufanya kazi. Najua sisi ndio tumesoma, najua wale ni BBC, born before computers. Wacha sisi tujenge. Haya, jengeni. Wajenzi walipoanza kujenga, sikia.
Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu na Walawi.
Ehe, ehe. Nani waliweka, nani waliweka makuhani na Walawi? Nani?
Wajenzi.
Wajenzi. Hawakukonsult viongozi wale wa zamani, wakiweka hao makuhani na Walawi ili kazi iendelee. Endelee, usikie.
Na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli.
Eh, ehe, endelea, Twende.
Wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema na kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele.
Eh, Soma.
Kisha watu wote wakapaza sauti zao
Watu wote wakapaza sauti zao,
na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa.
alafu Sasa sikia jambo la ajabu, twende.
Bali makuhani wengi na Walawi.
Eh, Ehe.